Relative ya Nairobi. Nimetoka Usago, nimeingia Karen. Ukiangalia gate kubwa ya kimataifa. Nyumba ukiangalia ndani iko smart kweli kweli. Watchman ameshika mimi kwa nini? Unajua wanashika mimi kwa nini? Wanashika mimi kwa sababu wameona rabuoni. Hapo kwa gate wochi aliona tu hiyo wochi. Aliona tu rabuoni yangu hivi. Akachukua hizo rabuoni akatupa. Akasema ati wadosi wakulangi hizi, ati watoto watahara. Mimi unajua nakaa na ngoja nadhani wanaleta chakula. Unajua mimi sijazoea njaa. Kumbe wadosi hawakulangi sana. Mambo ya wadosi, karibu nikufe. Wacha sasa waniletee maji na bottle. Glass. Glass ni safi. Naangalia nasema hii glass ni safi, maji ni safi. Glass inamereteva kama nyoka. Hata naangalia hii maji nasema sikatai, hii glass ni safi imeng'ara, maji iko kelea. Sijui hata wanaosha hiyo maji na nini. Mimi naangalia hii maji nasema wapi ugali ya mgeni? Ninakwambia niko Karen lakini tumbo inanguruma kama trakta ya Kayole.
Usiki kuna day hawa wasee wameniacha solo kijani. Sijui walikuwa wameenda ni family outing ama ni nini. Walikuwa wameenda family outing but kitu walinishow ni wameenda kuvisit sick people hosi. Mi nikusikia hivyo nikasema acha mi nikae tu kejani, ni watch movies pale, nitoke nje nifanye TikToks. Nikaona niende kwa nyumba nisake food. Sasa, hey, maze food iko locked kwa kabati. Unaona vile Moses aliambiwango ati utaona promised land lakini hautaingia. Ni hivyo na hiyo food. Unasikia tu harufu ya mabaga kwa kabati lakini huwezi fungua, huwezi kula. Hey, mi nikaona hivi nikasema acha niende nifungue fridge, nitoe basi kitu kwa fridge nikule. Nimeenda kufungua fridge. Msee, fridge iko na passcode. Fridge ni international, inafunguliwa na fingerprint ya family members. Mazee, njaa imenipiga kwa hiyo compound kama Mike Tyson. Nikaona juu time imeendaenda, inaenda kuelekea jioni jioni hivi, nikaona wako karibu kurudi. So nikaona acha niwangoje warudi ni dishi. Mazee, usikii family members wanarudi kama wasa wananuka nyama. Ati wananuka nyama msee. Na mdomo zao zina shine, iko na mafuta. Na usikii hivyo ndio watu walilala tu yani, including mimi. Sasa usikii nilikuwa nimekula Monday supper, the next time nikakula Wednesday lunch.
Hey, msee bana, hata eri ushago bana, tulikuwa tunaketi chini. Unadishi, unadimbua madimbuo ajabu. Hapo nisharinga bana, toka ati ushago naenda Karen. Currently suffering for long. Masafa marefu. Huko Nairobi nakwambia, oh. Niliona giza. No KPLC though.
E dey smoke igbo.
Sido.
E dey take Indian hemp.
Huko bana, kwanza chai breakfast. Unaikiwa na kikombe ndogo. Kikombe ndogo hivi kama bottle top. Hiyo ndio sasa unasikia breakfast. You break fast. Faster. What do you mean? Mimi mwenye nimezoea nini? Bilauri. Calabash. Agwata. Nakaa naangalia chai. Naangalia escort. Nashangaa. Who is escorting who?
Sisi hatuna nguvu.
Hmm?
Sisi.
Sasa zingine mtu anaweza sema hata heri umaskini bwana. Ile ni breakfast unarusha yote kwa mdomo kama Volga msee. Haipiti 10 minutes. Msee njajo, njajo. Hapo nikaona maybe hao wasee ni wale wa light breakfast. Ama unaonaje hiyo story? Wacha tungoje lunch. Pia ikafika. Guess lunch ilikuwa what? Ilikuwa what?
Mboga gani?
Lunch nikapewa salad.
Nilitaka salad.
Salad msee. Na ile juice ndogo hivi, ile nini, glass ndogo hivi ya mango juice. Hey, just this. Walai hii ndio lunch.
Yes. Wait for dinner to be served at 6.
Ai, nilishinda nikizunguka kama saa. Nazunguka kama saa nikiangalia saa. Tunaangaliana. 5:30 ilifika. Walai, mimi hii dinner sitaki nipite sasa. Walai.
Dinner is served.
Iko wapi?
Here, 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 here.
Leo nimeona misheveve. Sikutaka hizi. Nilitaka salad.
Mkate na supu.
This is mushroom soup with a touch of ogara and some foreign South African roots.
Bwana Roots, wachie madj bwana, hii kitu inashibisha ama ishibishi? Hata kama inatoka South Africa, eri hata mtu bwana ajaze tumbo na umogo bwana.
That is what is served here for dinner.
Ambapo sasa hii dinner inakuanga ni kionjo ya supper ama nini? Wacha tungoje supper bwana, ni kama hii dinner imedeny. Excuse me, chef. No, no supper.
Here, dinner is supper. But you can order some food online if you have got some money.
Ai, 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 ai. Kumbavu zangu.
What?
Failure. Ai, nikasema hii ni ufala bana. Hii ni ufala. The next day. Hey, nikaona ni pack my things. Nilipack my things, nika left, nikaishia the next day. Au ma rich relatives bwana, wako na pesa yenye huwezi kula. Huwezi kula hiyo pesa hata kiasi. Ya, sasa pesa nitatoa wapi?
Mom, nilikuwa nataka kuchemsha chakula na kiberiti imeisha.
Yaani nilinunua kiberiti juzi na isa isa. Majaribu ni kama moto. Enda upike na majaribu.
What?
Mama, sisi nimesema majaribu ni kama moto. Enda upike na hiyo majaribu.
Tomorrow.
Tafuta pale utapata sisi tumekumalizia chakula. Si ndio angalie place pa kususu huko. Savimbi ametuweka hapo, tuna watch Cocomelon, sisi wamama wakubwa wa chama.
Nye, new year, new me.
New year, new wewe na uogangi. Hata hujaoga leo.
Mam, naoganga, nilioga hadi leo asubuhi, uliza Akoth.
I don't know about that.
Wow.
Anza kuuza mboga kwa Facebook.
What?
Ile idea Otis uliniambia ilikuwa poa.
Kuuza mboga kwa internet. Digital is taking over everything nowadays.
Sasa nimeamua nauza mboga sukuma kwa internet. Alafu hiyo sukuma naicut kwa laptop.
What?
Alafu naipaste kwa toothpaste. Inaitwa toothpaste hii Bluetooth.
Ah.
How? Otis ndiye aliambia mimi hiyo last year. Na naona hii nini? Hii internet itafanya nikuwe mama mboga mdogo. Sukuma alafu naifunga kwa inaitwaje ile kitu Otis?
Folder, folder.
Folder. Alafu naiuza hii sukuma ya online. Sasa tutakuwa tunaita Sukuma Wikipedia.
Msukuma Wikipedia.
Bas.
But
Who came up with such an impractical idea?
Otis.
No, actually the credit goes to Bakari. He was random.
Tomorrow for sure. The following day.
Aya, waona nakimbia tu.
Mom.
Ona nakimbia na mtoto hiyo mama yawa. Hey, yawa koro mama mzima ya penende. Hey, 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 wachana mama yo. Ameua yeye.
Mom, ni movie.
Movie mafia.
Tenda.
Chief, chief, Maria chief. Ameua yeye. Ameua yeye.
Mom, if you don't relax right now, acha ni pause.
Producer nataka kuona pale anapeleka mtoto hiyo mama.
Mom, ni entertainers, wana act. Wanalipwa ku act.
Ile uchungu mama anapitia kabla kuzaa, ile stress.
Eh, naijua postpartum stress.
Najua mama akizaa kuna stress, kuna ile mood swing. Stress inawapiga, wanalia, wanapata mood swing.
Yeah, it could call for counseling.
Na baada ya labor pain bado unasumbua ni mama amezaa.
Na, kwani uli overcome postpartum stress aje juu?
Mimi nilicall 0800 722 022 au ndio unajua hii mambo ya
I know, maternal health. Literally hiyo namba umeipata.
Na bado nakimbia na huyo mtoto hiyo wakati yote. Yawa sa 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 dia, wachana na mtoto ya hiyo mama. Yawa hii mama si mtoto ya hii mama yawa.
Mom, wana act.
Nitaitia wao mwamisa.
The next day.
But will he decline the loan?
Wacha tuombe hiyo loan iende through yawa.
He might give us the loan. But how far is he from arriving?
Hata ndio huyo amefika.
Ade.
Hey, karibu mheshimiwa.
Have a seat.
Thanks, thanks, thanks.
Mheshimiwa, uletewe soda gani?
Leta Black Fanta. Naona kijana wenu hapa. Habari toto?
Otis, ukuja salimia mgeni.
Son, come and say your name.
Anajificha.
Come on and say your name.
Otis, useme jina.
Toto, umepeleka jina wapi?
Na peleka meno wapi? Otis.
Mtoto anafanana na mama yake.
Mama inafanana na Thanos vile baki imeenda hivi. Kidevu.
Saddam in Berlin And balkanized Africa.
Mheshimiwa. Mheshimiwa ukuli, usiende.
And it is very shameful.
Mama Otis, you once said kids are a blessing.
Baba Otis, Mungu akileta mtoto analeta na sahani yake. Otis, kuanzia leo unatafuta vile unajaza hiyo sahani.
Mama Otis, it's okay.
Hapana Baba Otis, mtoto leo inaenda mjengo.
Okay, there's no need.
Hapana Baba Otis, pea mtoto taksi ya iko ready.
It's a child.
Otis, na kurejista na watu ya Uber.
Sisi hatuna nguvu.
Hapana, mtoto anaweza piga taksi. Lipa taxi.
Early the next morning.